Ni kutokea kwenye viwanja vya Memoria hapa kwenye mkoa wa Kilimanjaro, manispaa hii ya Moshi, ndipo ambapo tulipo, na hizi unazoziona ni shamra shamra kuelekea kwenye mkutano mkubwa wa Injili Campaign ambao utafanyika hapa kwenye hivi viwanja vya Memoria kuanzia hapo kesho. Na leo tulikuwa tuna maandamano makubwa kabisa, tulianzia pale kwenye kanisa la Kilimanjaro Revival Temple ambapo tulianzia maandamano hayo mpaka hapa kwenye viwanja hivi vya Memoria ambapo wakfu uliwekwa hapa na tukaona watu wakifanya ibada ya wafu kwa kuzunguka kwenye viwanja hivi, na zoezi likawa limeenda vizuri sana ambapo tulikuwa tumeanza pale kwa pamoja. Mimi naitwa Ivan Mapunda na Joy Gospel TV tuko tayari kukuletea matangazo haya moja kwa moja ya mkutano huu mkubwa wa Injili ambao unaoendelea katika viwanja hivi utakaoanza hapo kesho kuanzia saa 9 alasiri. Tutakuwa tunakuletea matangazo haya. Joy Gospel TV tuko hapa Kilimanjaro, na tulipata bahati pia ya kuzungumza na viongozi ambao wanahusika kwenye mkutano huu, lakini pia kubwa zaidi tulizungumza na mhubiri mkubwa kabisa wa mkutano huu ambao unafanyika hapa kwenye viwanja hivi vya Memoria hapa kwenye mkoa huu wa Kilimanjaro, manispaa hii ya Moshi.
So my name is Daniel Smenes. I come from Norway originally, but I live now with my wife in Germany. And we're coming in here to Moshi, to preach the gospel of Jesus to the citizens of this city. We believe that conferences, they are for the Christians, but the gospel crusades, they are for the non-believers. So we are really targeting to reach those who do not know Jesus right yet here in the city of Moshi.
And what is the aim of that crusade, and why in Moshi and not another region?
When we plan our gospel crusade, we don't just kind of point our finger to the map somewhere. We ask the Lord to lead us and guide us, and He spoke to us that we should come here to the city of Moshi. And so we know this. We have seen it so many times, but the fundament is really the Bible. The says, in Romans 1 that the gospel is God's power, not any manpower, but God's power to salvation for everyone who believes. That means salvation to their soul. It means a healing to their bodies. It means restoration to every side of their life. But most importantly, that they get reconnected with the Heavenly Father. So everybody who can hear this, you are so welcome to come here. This is not for the Christians only. This is for if you are Buddhist, if you are Muslim, or if you're Hindu. We believe that the gospel is a human right, meaning that you have a right to hear the gospel. And so you are so welcome here. Come as you are and let Jesus do a wonderful miracle in your heart and in your life.
Kwa majina naitwa Pastor Willens Moshi, ni mchungaji katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Mkutano huu ambao unafanyika Moshi umeandaliwa na Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste Kilimanjaro, na mimi hapa ni mjumbe kwenye kamati maalum ya protocol. Yale maandamano tumeanza kama tendo la siku maalum ya kuzindua huu mkutano, kwa maana ya kufika uwanjani, kuweka uwanja wakfu, kuomba neema za Mungu ziwepo katika siku 5 zijazo. Na zaidi maandamano yanakuwa ni kitu cha kuleta taharuki mjini. Watu wanajiuliza ni nini kinaendelea. Hapo hapo tulikuwa tunagawa handbills na matangazo. Kwa hiyo tumeushtua mji, japo kulikuwa na matangazo ya radio, vipeperushi mbalimbali, lakini wanashtuka kwamba lile tendo ama tukio tulilotangaziwa yapata mwezi sasa, kumbe kesho ndio tunaenda kusherehekea pale uwanjani.
Na nini nia na madhumuni ya kuandaliwa kwa mkutano huu mkubwa wa Injili?
Nia na madhumuni ya kuandaa huu mkutano ni kuleta watu kwa Yesu. Yesu aliacha agizo kuu, hayuko duniani kimwili, yuko mbinguni mkono wa kuume wa Baba. Ametuachia sisi jukumu la kupeleka habari njema za ufalme kwa waliopotea. Kwa hiyo sasa hivi tumeamua tusikae tu ndani ya kuta za makanisa, tutoke nje, tuambie mataifa, watu wasioamini waje wasikilize habari njema. So lengo la kuja hapa uwanjani ni kuvuta dunia na kumuinua Kristo, watu wamwamini waingie katika ufalme wa Mungu. Mkutano utaanza saa 9 kamili kwa saa za Afrika Mashariki hadi saa 12:30. Napenda kuwakaribisha wakazi wote wa Moshi na viunga vyake, wakazi wa Arusha, Waje hapa watapokea miujiza. Wahubiri wako wa kutosha, wametoka Ujerumani, wametoka Ulaya na tuko wazawa pia. Mungu anaenda kufanya jambo la tofauti. Umetembea katika shida, mateso, Yesu ni jibu.
Mimi naitwa Dorcas, nimetoka hapo Mang'ombe. Tumejiandaa kualika watu, tumewalika watu masokoni. Tumepita masoko yote ya wilaya ya Hai, tumewapa peperushi. Wamesema wanakuja, wamepokea kwa moyo, kila kona tumepita, na tuko radhi kwa ajili ya kuwasaidia watakaye kuja, wageni, wahudumu na ni watu wote watakaye kuja tuwapokea. Tawa na maelekezo mbalimbali kwa upendo na umoja.
Yaani kama vile makutano walivyokuwa wanamkusanyikia Yesu, alafu Yesu anawaponya. Nakumbuka Yesu alifufua wafu, aliponya wakoma, viwete, vipofu, wenye kansa, waliopooza, waliopata paralyze. Yesu aliwaponya. Yesu yule yule aliyeponya wakati ule ndio amekuja hapa uwanjani sasa leo, ambapo kesho wenye kansa wataponywa, viwete watatembea hapa, wafu watafufuka kwa uweza wa Kristo Yesu.
Jina langu ni Mchungaji Everest Samson. Kwenye mkutano huu mimi ni kamati tendaji mojawapo. Mambo yafuatayo ni ya muhimu sana ambayo Mungu amekwisha kufanya kwenye mkutano huu. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu kwamba katika maandalizi yote yameenda vizuri, lakini pia mpaka sasa wahubiri wetu wote wamekwisha kufika na tayari kila eneo katika maandalizi limekwisha kufanyika, na leo ni siku ya uzinduzi kwa maana ya kuweka wakfu mkutano wetu, na kuna shauku kubwa sana ya watu kuja kwenye mkutano huu. Lakini niseme jambo moja, Mungu tayari amekwisha kuweka mamlaka yake juu ya wahubiri wetu wote.
Ni kampeni kubwa kabisa ya mkutano wa Injili ambapo unaenda kuanza hapo kesho kwenye mkoa huu wa Kilimanjaro, manispaa hii ya Moshi, kwenye viwanja hivi vya Maimoria, ndipo ambapo miujiza, ishara, uokovu na matendo makubwa ya Yesu yataenda kufanyika kwenye viwanja hivi. Na mhubiri wa kimataifa Daniel Smenes yuko hapa na timu kubwa kabisa kwa ajili ya kumdhihirisha huyu Yesu aliye hai kwenye viwanja hivi vya Maimoria hapa mkoa wa Kilimanjaro kwenye manispaa hii ya Moshi. Tuko Moshi mjini kabisa kwenye soko la Maimoria kwa juu hapa. Wale wakazi wa Moshi na viunga vyake, tunazungumzia Moshi, Arusha, Mwanga, Same, kule Kibororoni, Marangu, Majengo, wote tukwambieni karibuni sana kwenye huu mkutano mkubwa kabisa wa Injili ambao unaendelea hapa. Bila kusahau wale jirani zetu Taveta, Holili pia karibuni kwenye huu mkutano mkubwa kabisa wa Injili ambao utaanza kuanzia saa 9 alasiri. Yesu atakuwa yuko hapa, lakini kwaya mbalimbali zitakuwepo na waimbaji mbalimbali watakuwepo. Na Joy Gospel TV tuko hapa katika kuhakikisha tunakuletea matangazo haya moja kwa moja. Kubwa zaidi cha kufanya, nenda YouTube pale Joy Gospel TV, subscribe, bonyeza ile alama ya kengele ili uweze kupata notification mara tu tunapokuwa tunaweka vipindi vyetu mbalimbali, lakini tunapokuwa tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Tukwambieni karibuni sana. Crew yangu niko nayo hapa, mimi naitwa Ivan Mapunda, lakini nyuma ya kamera niko naye Gwakisa Oden, lakini katika upande wa urushaji wa matangazo niko naye swaiba wangu Ibrahim Musa. Tuendelee kuwa na sisi katika kuhakikisha tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Bila kusahau Zanzibar tuko naye Rudolf Mgimba. Endelea kufuatilia matangazo haya na nikwambie asante. Endelea kuwa na sisi tukuletee up to date zinazoendelea kwenye mikutano hii hapa Kilimanjaro, manispaa ya Moshi. Asante.